Haji Manara naye ni binadamu kama alivyokuwa binadamu wengine. Binadamu waga anakosea. Umeona? Inawezekana hata yeye amejua alifanyaje, amekosea. Kwa hiyo tuishi kwa kusameheana. Si hata magereza walichofanya. Jeshi letu la magereza kitu kilichofanya wamezungumza vizuri sana. Wamezungumza katika ile hali ya kutoa onyo kwamba masuala yasijirudie, kwamba wamejua kwamba kuna kupaniki. Ujue ujumbe jinsi wa kufikisha kwa mtu na mtu anavyopokea ni vitu viwili tofauti. Yule jinsi askari alivyomwambia Haji Manara, Haji Manara na jinsi alivyojibu, pamekuwa na utofauti. Aliyelipokea na yule aliyelitoa. Inawezekana labda yule wakati wa kulipokea akaona anachokifanya yule presi anaonekana kama anadharauliwa. Lakini nao jeshi la magereza walikuwa wanatoa toe gari lao. Umeona hizo sehemu mbili hizo. Kwa hiyo mmoja akapandwa na jazba. Kwa hiyo yote juu ya yote, duniani tuishi kwa kusameheana. Hakuna ambaye ni mkamilifu. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kama Manara kakosea, tusameheane, maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Kwa hiyo hata jeshi la magereza tunaliomba msamaha kwa yote, sisi watu wa mpira ambao kwa njia moja au nyingine tumeweza labda kuwakwaza. Kwa hiyo tunaomba tusamehe ili maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Yeah.
Bana, ukisoma comment hapo chini watu wataona labda wangetegemea ungemkaanga Haji Manara.
Sasa utamkanga kwa lipi? Wana sisi binadamu watu wakosea. Manara hapa bado ataendelea kukumbukwa. Kwa hiyo huyu anayekuja kutoka Uganda naye afanye kazi ya ziada, afanye kazi ambayo ilimzidi huku ili akumbukwe ndani ya Simba. Ndio maana huku leo hata akija anapata heshima kama mchezaji ambaye amewahi kupita ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye ndani ya Simba anapendwa mpaka leo, maana Simba alifanyia mambo makubwa zaidi. Yeah.
Sawa, tuambie kwanza kiwango cha Elie Mpanzu kwa upande wako ni vipi ulivyomtazama?
Elia bado inabidi aendelee kupewa wakati. Mechi moja hauwezi ukasema kwamba moja kwa moja ni mchezaji ambaye wa kiwango kikubwa. Inawezekana na kiwango kikubwa, lakini bado tumpe muda. Kuna siku atacheza dakika 90, tutamwangalia na bado mpaka tumpe mechi 5 tutasema kwamba Elia tunayemjua yeye ndio huyo hapa. Maana kuna watu wamekuja na uwezo wao wakaja kwenye ligi yetu wakaja wakashindwa kusurvive. Kwa hiyo huyu naye inabidi tumwangalie, je, kile kiwango alichokuwa nacho Kongo ndio hichi atakachokuwa nacho Tanzania? Pili, muelewe kwamba timu nani nchi yetu au ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo anapokuja mchezaji awe na kitu cha ziada, akitoka kule na uwezo wake akauleta hapa, kama hatajiongeza utakuta mtu anashindwa kuperform. Kwa hiyo kuja Dar es Salaam kucheza ligi ya namba 6 kwa ubora barani Afrika, uwe na uwezo mara mbili yake ndio unaweza ukaperform. Bila hivyo ligi ya Tanzania ni ngumu sana. Ni ngumu.